Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ndio kuna vurugu bado tunaendelea kudhibiti, lakini saa hizi imeshakuwa hali shwari. Vurugu zinahusiana na operation ambayo tunafanya ya vibaka ambao wanakamatwa usiku, na kuna kadhaa walikamatwa siku ya Ijumaa, no, Jumamosi, kwa maana jana. Sasa naona wanapinga ukamataji, na kwa hilo basi ndio wanaleta vurugu kwamba walazimishe wafanye wanavyotaka. Sisi hatuwezi kuvumilia kitu kama hicho, ingawa kuna jingine ni kwamba kuna katika watuhumiwa mmojawapo ambaye alikuwa na hali mbaya pale kituoni, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ndugu zake walipoomba na kwamba adhaminiwe, kwa hiyo kutokana na hali yake kweli akadhaminiwa, akamchukua, lakini kufika nyumbani alionekana anaumwa, kwa hiyo akampeleka hospitali. Nafikiri na pata taarifa kwamba jioni hii akawa amefariki. Sasa labda moja ya chanzo ni hicho, kwamba mwenzao amefariki, lakini haihusiani na kwamba labda ni kituoni kapigwa au vipi. Ingekuwa mgonjwa tu wa kawaida. Tumeshashikilia watu kama nane, vijana nane, tumeshawatia mbaroni mpaka sasa hivi. Mabomu ni kawaida, unapotaka kutawanya watu ni kawaida, vinginevyo hatuna hiyo mabomu ni ya kawaida, sio silaha za moto na hazijaleta madhara yote, ni kwa maana kuweza kuwatawanya. Na hatuwezi kutumia silaha za moto kuwatawanya, kwa hiyo tunatumia mabomu.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.